Rafiki, ulipokuwa umesimama hapo,
As you were standing there,
nimeona kitu cha ajabu sana.
I saw something strange.
Lakini nimeona umetolewa kwenye vazi, unatolewa pale, yani kama vile
I saw a garment that was taken out from you,
mwanadamu ambaye anachubua ngozi ya nyoka,
like a person getting a skin of a snake.
anaivuta nyoka hivi na ngozi yake.
He removes that skin of a snake.
Ndio nimeona kuna kitu kama vazi linavutwa kwenye mwili wako.
I saw that such a kind of a thing. There's a garment.
Baadaye nikasikia sauti nasema,
I saw a garment being taken off you, and I heard a voice saying,
tunakutenganisha wewe
we are removing you from the garment of epilepsy.
na vazi la kifafa. Una shida gani kijana?
What problems do you
Ndiyo,
Eh?
have?
kifafa muda mrefu, kifafa kwa muda mrefu sana.
Eh? Kifafa kwa muda mrefu.
He has epilepsy.
Ndiyo, ni miaka 15.
Miaka?
15.
Miaka?
15.
Miaka?
15.
15 years, he's had epilepsy.
Unaishi wapi? Hapa Arusha?
Hapana, nimetokea Ngarenanyuki, Kisimiyu.
Ngare na Nyuki.
Ndiyo.
Apone kifafa asipone?
Should he be set free or not?
Unaishi na nani ndugu yangu?
Naishi na baba yangu na mama yangu mzazi.
Eh?
Baba yangu na mama yangu mzazi.
Ah.
Ndiyo.
Umeshatibisha wapi na wapi na wapi?
Nimepelekwa hospitalini nilipoanza mara ya kwanza, nikapimwa mpaka kichwa, nikaambiwa sina ugonjwa wowote. Baba yangu akaniambia, mimi kweli mtoto wangu nimefanya kilicho cha uwezo wangu. Kweli nimeona una ugonjwa, mimi nifanyaje? Tumwachie Mungu.
Baba yako.
Ndio.
Kinywa chako kisiwe kinazungumza mambo ya kujiua.
Your mouth, let it not speak about committing suicide.
Utajikuta kweli unakunywa sumu.
You will really die.
Kwa sababu shetani anapitia kwenye maneno ya kinywa.
Because the devil goes through the words of your mouth.
Vile unavyokiri, kinywa chako kinazungumza.
As you speak, what your mouth says.
Unajua, ngoja nikueleze.
Let me tell you something.
Ninapokwenda kukupaka mafuta haya,
As I'm going to anoint you with this oil, you have to know
jua hivi, linatatuliwa tatizo lililokuwa linakuhusu wewe.
your problems are being solved.
Maana yake hili tatizo babake Yusi ni mzima.
His father is still alive.
Alishagawahi kuugua kifafa?
Has he ever suffered from the spirit of epilepsy?
Mama alishagawahi kuugua kifafa?
Your mom?
Kwa nini mwenye kifafa anamzaa?
Why
Kwa nini asiyekuwa na kifafa anamzaa mwenye kifafa?
should a person who doesn't have the disease of epilepsy give birth to a child who has epilepsy?
Huyu akidondoka, babake amedondoka.
If this child falls, does his father fall?
Huyu akidondoka, mamake amedondoka.
If he falls, does his mother fall?
Huyu akidondoka, ndugu zake wamedondoka.
If this boy falls, do his relations fall?
Tatizo hili linamhusu nani?
Whose problem is this?
Hili tatizo anaweza hata asioe.
This problem, he might not even marry.
Eh?
Kweli limenizuia, nikipata msichana ananiacha, naolewa na mtu mwingine.
Ukipata anakimbia.
Yeye anakimbia, anaolewa na mtu mwingine, ananiacha.
Hata mimi kweli na mimi ni msichana.
Even if I'm a girl also, if I'm a lady and I'm talking to you, and in the midst of our conversations, you start getting sick.
Tunaongea na wewe. Muda kidogo nianze kuona, hey, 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 labda niwe na roho wa Mungu niseme twende hivi hivi tu kipenzi changu.
Maybe if I have a spirit of God and I say, oh, he is mine.
Ila wenzangu na mimi,
But to other people, if you see him in that,
uone ngoma inarusha miguu, si unatoka hapo nasema
you will go saying,
asante Bwana kwa kunifunulia bado mapema kabla sijaingia kwenye ndoa.
thank you, God, for showing me this before I even get married to him.
Si unaweza ukasema kitu hicho?
This is what you'll say.
Ndio maana nakwambia
This is why I'm telling you.
kila yeyote anayomchumbia
Whoever girl that he gets,
anamuacha anaenda kuolewa na mwingine.
she leaves him and she goes and gets married to another person.
Anamuacha anaenda kuolewa na mwingine.
She leaves him and she goes and gets married to another person.
Huyu kinachomliza sio pombe.
What is, he's not drunk.
Unakunywa? Unakunywa?
Hapana, hapana,
Unavuta bangi?
He doesn't
Unakula
sijawahi.
abuse drugs.
mirungi?
Hapana.
Ila kuna pepo moja inomfanya asikubaliwe.
But there is one demon that doesn't make him have favor.
Na huyu unakuta anaumia juu ya uchungu.
And he is really in great agony.
Wa hiyo kitu ya kwamba itanitoka lini,
So he's saying, when will this thing come off me?
ili na mimi niwe na mke na wafamilia.
So that I can have a wife and a family.
Kuna mwingine ana mke, una familia, unafanya mambo ya kijinga, unauza maisha yako kwa sababu ya upumbavu,
There's another person with a wife. You have a family, and you do strange things. You abuse your life because of silly things.
haujui nyakati.
You do not know the time.
Unageuka kijana mdogo unaitwa cha pombe.
A young man, you change your name and you be called a drunkard.
Akili zako zinafika mara hazijiongezi.
You get a time whereby your mind does not think far.
Ukaona ya kwamba hapa ninauza maisha yangu,
You see that you are selling your life.
hapa ninauza maisha yangu,
I am selling my life.
hapa ninauza maisha yangu.
I am selling my life.
Sikiliza, unapopaka mafuta haya, ndio maana ni mafuta ya utosini.
Listen, when you're being anointed, this is why this anointing comes to your crown, so that your mind may be opened, so that you can start doing things to develop you.
Akili zako zifunguke, ukajione wewe ni wa muhimu, uyaache mambo ya ajabu, ufanye vitu vya maana. Huyu namwekea mafuta hapa, anatoka hapa.
This one here, I'm anointing him. He's coming from this place.
Kwa siku ulikuwa unaanguka hata mara ngapi?
How many times were you falling a day?
Mara tatu.
Ndio, nilipokuwa naenda kwenye maombi, napanda mlimani, nafunga, nikawa nakaa hata mwezi unaisha.
Babako anasali?
Baba yangu ni mchungaji kabisa.
Ni mchungaji?
Ndio.
Babako ni mchungaji?
Ndio.
Sitaki kuuliza wa kanisa gani.
I don't want to ask from which church his father is.
Asante sana. Ni mchungaji babako?
His father is a pastor.
Wewe ni mtoto wangapi kwa babako?
Mimi ni mtoto wa sita.
Wa sita.
Ndio.
He's in the sixth position from his father.
Wewe unafikiri huyu anavyodondoka hivi, babake ni mtumishi wa Mungu,
If he falls, and his father is a minister of God,
wewe unafikiri babake anakutana na vita gani?
what war do you think his father is meeting?
Anapofika madhabahuni aseme Yesu anaokoa.
When he gets to the altar and he says that Jesus saves, when he gets home,
Anapofika nyumbani mtoto anadondoka na kifafa kwa siku mara tatu.
his child falls of epilepsy. He has 5 episodes a day.
Kila siku adondoke mara ngapi? Sinawezi kukuzofisha hata wewe utumishi.
It can even make your servanthood really down.
Ukasema manake nini hii?
You will ask yourself, what is this?
Lakini unakuta baba yake
But you find that his father, he hasn't failed, he hasn't lost hope.
hajakata tamaa. Mpaka leo yuko kwenye utumishi.
Today he's in the ministry.
Unapokuwa mtumishi huwa kuna vita, kuna roho ya malipizi.
If you're a minister, there is war. There is war ahead of you.
Kuna roho ya malipizi.
There is war ahead of you.
Sasa na mimi kwa sababu tena ni mtoto wa mtumishi,
And because this one is a child of a minister, it is like I'm removing the garment of despising from his dad.
naivua aibu kwa yule mtumishi. Naivua aibu kwa yule mtumishi.
I am bringing away shame from his dad.
Anajua kama uko huko?
Does he know that you're here?
Eh?
Najua kabisa.
Amekuruhusu?
Yeye kabisa alipigia simu saa 11 akaniamsha nikawahi basi.
His dad woke him up in the morning and he asked him to come to this church.
Kama mchungaji anaweza akamruhusu akamwambia nenda.
If a person can tell his son, go.
Aliyokuja na wewe hapa labda aliyokushuhudia nani? Yupo?
Yule pale yule mama ndio alileta Jumapili iliyopita.
Aliyokuwa hapa njoo.
Ndiyo.
Ah, njoo.
The person who brought him here, please come forward.
Kimbia, kimbia, kimbia. Nakwenda kukupaka mafuta.
Please walk.
Yaani kuna jambo naliweka hapa la imani.
There is a faith.
Alafu pointi yangu ikumbuke na unikumbushe.
I'm building faith.
Mafuta haya ninakupaka wewe
When I apply this oil on you
ili kukutenganisha kati ya wewe na matatizo yanayokuhusu wewe.
to separate you from your troubles,
Na makusudi utoke hapa ukapate maendeleo.
it will make you to go away from here and you prosper.
Malizia.
Go sit and I want you to listen to me.
Nisikilize vizuri. Sema, e Bwana Yesu, unaponiponya leo,
Say, dear good Jesus, as you're healing me today, I'm coming out of this place knowing you're healing me for the reason I may be yours.
natoka ninajua umeniponya ili niwe wako, nikutumikie.
I may serve you.
E Bwana nisaidie.
Oh God, help me.
Bwana simama pamoja na mimi.
Lord, stand by me.
Najipatanisha na huduma hiyo.
I am connecting with this ministry.
E Bwana, ondoa mkosi kwenye utosi wa kichwa changu.
Oh God, remove all the curses from the crown of my head.
Ondoa laana kwenye kichwa changu.
Remove curses from my head.
Hata kama kuna wanadamu
Even if the people, they connected me, they connected me with their words.
walipatanisha, walinipatanisha kwa maneno yao, walipokuja kunitazama nikiwa mchanga,
When they came and saw me when I was a baby,
wakati mama ananinyonyesha,
when my mom was breastfeeding me, they spoke their chants.
wakasema maneno yao. E Bwana, ninaomba vile ulivyonipa utulivu
Oh God, I pray as you've given me
katika dunia hii, katika nchi hii, E Bwana, ni wewe umenilinda, bado ninaamini na umekuwa na sababu na mimi
peace in this heart, in this nation, oh God, it is you who has protected me. I still believe. And you have reasons with me for protecting me.
kwa kunilinda. Una maana kubwa sana juu ya maisha yangu.
You have a very big reason for my life.
E Bwana, tukio hili najipatanisha nalo likazae umaana mkubwa
Oh God, this action that I'm connecting myself with, let it produce a big meaning into my life
katika maisha yangu na kutenganisha na maneno yao
and to disconnect me from their words that they spoke.
walioyanena, nitenganishe na roho zote,
Disconnect me from all spirits so that I can have the ability to face, so that I may come out from this place and I see that in my heart
niwe na uwezo wa kuzikabili, na mimi nitoke hapa nijione nafsini mwangu mimi ni mpakwa mafuta,
that I am an anointed person.
mimi ni mpakwa mafuta.
I am an anointed person.
Kandamiza hilo neno, mimi ni mpakwa mafuta.
I am an anointed person.
Zungumza hilo neno, mimi ni mpakwa mafuta.
Say, I am an anointed person.
Amen.
Amen.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio
Asante. Huyu nani amekuja na nani huyu? Eh? Nani yako? Mama yako mzazi? Mara ngapi kufika? Mara ya kwanza. Unaona huyo mama? Namuona muziki mlikuwa unanielewa. Namuona yuko kwenye vitu vya ajabu sana. Alafu kuna watu wanacheza ngoma ila wanamnywesha damu wakichanganya na pombe. Huyo mama angekuwa ni mtu wa kunywa pombe masaa yote. Eh? Unasema ni kweli?
Ndio. Baba, tusaidie mama, anakunywa sana pombe.
Ana?
Anakunywa sana pombe.
Hey. Sasa ilikuwa inamnywesha pombe, sio yeye, ni hayo. Na imefika mahali mpaka mnaona aibu.
Ni kweli.
Anaonyesha aibu.
Sana baba.
Hey.
Sana.
Na hapo alipo angeenda kuachana hata na baba yako.
Kabisa, baba ameshachoka mpaka ameshaambia ndugu zake.
Baba yako amemchoka kwa sababu ya pombe.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Jiulize, mwanamke unakula kunywa pombe, mwanaume ndo anayeomba. Acha, mpaka anaambia ndugu zake kwamba mimi namwacha huyu mwanamke kwa sababu ya pombe. Hebu angalia utumwa uliopo kwa huyu mama. Sasa huyu mama akombolewe kutoka kwenye hili janga, aachane na pombe, aachane na nini, mwacheni tu afanye yake. Maana yuko pabaya sana huyu mama. Pombe. Yeye ni akitoka asubuhi mama kurudi ni usiku. Eh?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Hajui wanakula nini, hajui pombe, masaa yote huko pombe. Jiulize, kwa mwanamke uwe hivyo. Wazazi wangu mimi nawaheshimu mlioko hapa. Nikiwaambia simameni tuifanye kazi sawa sawa, kuna watu wanaokolewa mambo makubwa hapa. Na ukisimama ukamtumikia Mungu mahali hapa, mimi ninakueleza kiukweli kabisa, Maisha yako yatakuwa mema, yenye baraka na faida. Hatuigizi, hatuna mambo ya kuigiza igiza na mamzamzama mchezo mchezo. Oto sijui anachukua watu, wananua watu, sio hapa. Kama ulipita huko mkayafanya huko, ni huko. Ila hapa tunafanya vitu ambavyo Mungu anavionyesha na kuvidhihirisha yeye mwenyewe, hatuigizi. Haya, sasa hivi wewe unaweza ukajiongeza tu. Huyu mama yuko hapa, vumbi lililoko hapa tumepaka labati. Wewe mwenyewe unaweza ukaona ya kwamba nifanye nini hapo kanisani. Wewe unashindwa vitu vya kufanya kanisani, unabaki na vitu vya maneno maneno. Huo muda wa maneno maneno, waza nifanye nini hapa kanisani. Hebu wanaowazia juu ya kanisa usiku na mchana tuwapigie makofi. Wewe unafikiri ukiwaza madhabahu ambayo inaponya watu, unafikiri unawaza maisha gani? Unajiwazia maisha marefu. Unawaza jambo kubwa ambalo Mungu ataona wewe na watoto wako na kizazi chako, watu wa hivi wanapona. Alafu uje yani mpaka inaniingia tu nianze kuzungumza. Nazungumza na nyinyi ambao vichwa vyenu vinafika mara sijui mnaingiliwa na nini. Mungu akufanyie nini mpaka uone ya kwamba nilipofika ni mahali sahihi, nilipofika Bwana yupo. Ufanyiwe nini sasa? Huyu mama simjui, hanijui, ila nimeona mambo ya ulevi. Usi unafanya mambo ya hivyo unafikiria kwamba Mungu hakuoni na mimi sikuoni. Saa zingine Mungu anasema na nikawaacha ili wabadilike. Unafikiri mimi sielewi? Hii kitu ni tatizo.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.